Tupo kwenye bandari ndogo ya Rushamba ambayo iko hapa Buchosa. Kwa hiyo mnaweza mkaona hali halisi ilivyokuwa mwanzo. Mnaona jinsi maboti yalivyokuwa na paki huku ambako ni kwenye maji kabisa. Kwa hiyo wananchi manake ilikuwa na lazimu aidha kukanyaga maji kuingia kwenye boti, na pia wakina mama ilikuwa na walazimu sasa kunyanyua nguo juu, ambazo si jambo la heshima. Wengine walikuwa wanadondosha hadi simu humu. Kwa hiyo mazingira ya zamani mnaona kama alivyo, ila serikali ya awamu ya tano ambayo inajali wananchi wanyonge imeamua kuboresha mazingira. Kwa hiyo imewajengea gati nzuri na ya kisasa ambayo iko mbele yangu. Pia nyuma yangu huku mnaweza mkaona jengo la abiria zuri kabisa. Tuna jengo la abiria mnaoliona pale, alafu pia tuna jengo la kuwekea mizigo mnaliona pale. Pia isitoshe tuna mnara wa kuwekea tanki la maji mnaliona liko nyuma yangu hapo. Pia kuna generator room na pia tuna vyoo vya kisasa. Yaani na imani sina hakika sana, lakini sidhani ili ziwa Victoria especially kwa pande nyingine, ukiondoa pande ya kwetu Tanzania, sidhani kama wana bandari nzuri ndogo za kisasa kama za kwetu kama mnavyoziona hivi. Kwa hiyo hii unayoiona ndivyo pia na Mtama inaonekana hivi hivi. Kwa hiyo bandari zetu zote ndogo vina viwango maalum vya kujenga standard ambazo ni za kimataifa. Kwa hiyo hili gati tunaliona hapa tunategemea zitapaki meli kubwa pamoja na hizi boti zote ndogo zinazoonekana hapa, zote zitakuwa zinapaki hapa. Kwa hiyo tunategemea wananchi wengi hawatakanyaga maji tena. Kwa hiyo wataenda na suti zao visiwani na kurudi wakiwa salama.
Hapa tulipo tupo kwenye mradi wa ujenzi wa bandari ndogo ya Rushamba. Mradi huu unajengwa na TPA kwa kutumia fedha za ndani. Ya maana serikali yetu imetoa fedha, kazi mpaka sasa hivi imekwishafikia asilimia 80, asilimia 90, ambapo tumekwisha jenga jeti kama mnavyoiona hapa nyuma yetu. Vile vile tumejenga ghala la kuhifadhia mizigo, kuna sehemu ya kupumzikia abiria kabla ya kupanda kwenye vyombo, alafu kuna vyoo pamoja na matenki ya maji. Pia kuna powerhouse, yani kwa maana ya sehemu ambayo kuna generator kama just in case umeme umekatika, alafu na kibanda cha walinzi. Kama nilivyosema kwamba mradi huu umeshafika kufikia asilimia 90 kwa sasa. Tunatarajia kwamba mradi huu mkandarasi atatukabidhi tarehe 9 mwezi Julai. Kwa hiyo ni kama bado mwezi mmoja tu tuweze kukabidhiwa mradi huu ili uweze kuanza kazi. Jeti letu kama mnavyoliona hapa lina urefu wa mita 59 na pale mbele tunaita kwenye jet head kuna mita 22. Gati hii itakuwa inapokea meli ndogo kwa maana ya boti ambazo ni kwa ajili ya abiria na mizigo. Sababu kama unavyoelewa ziwa Victoria lina visiwa vingi, ikiwepo kama kile pale unachokiona pale. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi kama vile samaki, kuna dagaa, vile vile kuna mizigo ya madukani ambao kwa ajili ya huduma kwa wananchi. Mitumbwi unaona pembeni hapo ni kwamba kwa sababu mkandarasi bado alikuwa anaendelea na kazi za mwisho kumalizia kazi, kwa hiyo alikuwa haijaruhusiwa bado kuja kupaki hapa, lakini pindi kazi itakapokamilika ambayo nimesema ni kuanzia baada ya tarehe 9 mwezi wa 7, kwa hiyo na tukisharidhika na ubora wa kazi, yani kazi tukishaipokea, ndio hapo sasa mtumbwi itaweza kuweza kupaki hapa. Kwa hiyo abiria watanufaika kwa sababu wataanza kutumia gala nani geti hii, I mean gati hili sasa, ile usumbufu ambao walikuwa wanapata hapo awali, sababu kabla ya hapo watu walikuwa wanashuka mitumbwi inapaki kwenye maji, watu wanashuka kwenye maji wanalazimika kuvua viatu, wengine wanapandisha nguo, wakina mama wanapandisha kanga, jambo ambalo sio zuri. Kwa hiyo ujenzi wa ghala hili utasaidia kuondoa hiyo adha, vile vile kurahisisha na usafiri. Tarehe 9 mwezi wa 7 ndio mwisho wa mkataba, na hatutegemei kuongeza muda kwa sababu kama unavyoona hii kazi ishafika asilimia 90. Kwa hiyo tuna imani kwamba mkandarasi atamaliza ndani ya muda.